Hello, wana wa Afrika, karibuni sana wapenzi wa Connection TV, na mkiwa kama wana wa Afrika na wana wa El Kabulani. Hii ni Connection TV na mimi ni Chionda Chionda. Habari za wiki nzima zilizotokea, matukio na majanga ya ulimwengu yanavyoendelea. Mimi ni Chionda Chionda. Leo tunaongelea Venezuela na mgogoro wake na Marekani. Marekani imezuia njia zote za kutoka ndani ya Venezuela kwenda nje. Wamezuia meli zote, wameziwekea blockade kuhakikisha kwamba wanasema Venezuela inauza mafuta yaliyowekewa vikwazo. Na ni kweli Caracas ina vikwazo na Marekani, lakini je, ni vikwazo halali? Hapana. Tunaenda kwenye tangazo la Bwana Donald Trump na mgogoro wake na Venezuela. Hugo Chavez alipoingia madarakani mwaka 1999, Marekani alikuwa hana maelewano na Hugo Chavez. Akamuita drug dealer, akamuita kiongozi wa makundi ya waasi, anashirikiana na Irani. Na hii ilikuwa Amerika kujijustify kupata kuiondoa serikali ya Bwana Hugo Chavez madarakani. Chavez akatawala nchi yenye mafuta mengi duniani ya Venezuela, yenye madini na gesi. Marekani anataka gesi na madini, gesi na madini pamoja na mafuta ya Venezuela. Hugo Chavez akauawa, akawekewa sumu, akawa marehemu. Baadaye madaraka akachukua makamu wake anaitwa Nicolas Maduro, akaitawala nchi hii tajiri ya Amerika ya Kusini katika ukweli na ustaarabu. Wa Venezuela katika mataifa ambayo yanadharauliwa lakini yana maisha mazuri ni Venezuela. Yanaitwa mataifa makorofi, mataifa ambayo yanaongoza magaidi na kuuza madawa ya kulevya. Lakini tunajiuliza ni nani muuza madawa ya kulevya? Ni CIA, DOD na DEA. Hawa ndio wanauza madawa ya kulevya. The cocaine trafficker, human trafficker, money laundries. Hawa wote ndio biashara zao. Wana black account ambazo wanaficha fedha zao, wanaita the offshore account. Kwa hiyo Marekani ametangaza kwamba Maduro serikali yake ni haramu na inafaa kuondolewa madarakani. Marekani ameizingira Caracas limradi kumweka puppet madarakani, ila inavyoonekana hii itakuwa ngumu. Hii itakuwa ngumu. Beijing na Moscow hata zilimpa Maduro msaada wa kiuchumi na kijeshi. Miaka 6 baadaye Maduro anapitia mzozo mpya mbaya zaidi katika kipindi chake cha zaidi ya miaka 12. Lakini sio Uchina au Urusi ambayo inaonyesha nia ya kumuunga mkono zaidi ya wito wa jumla wa utulivu wa kutoingilia na kati. Wanasema BBC itapinga kesi ya kashfa Donald Trump. Wanasema wanaamua kupinga Donald Trump aliposema kwamba anawafungulia kesi ya madai BBC kwa kuchakatua hotuba yake. Wanamgambo wa RSF wafichua mauaji halaiki huko El Fasher. Watafiti. El Fasher ni eneo ambalo linaongoza kwa mauaji hivi sasa katika eneo la Darfur. RSF, makundi ya waasi zamani wakiitwa Janjawidi, sawa, sasa wakaja kwa jina jipya wakajiita RSF. RSF ni kundi linaloipinga serikali iliyoko Khartoum. RSF wanapokea mamilioni ya dola kutoka serikali ya UAE pamoja na Katari kuendesha mauaji ya halaiki huko Sudani ya Darfur na kuchukua utajiri wa dhahabu wa Wanubia na kuendesha mauaji ya halaiki tunaita the ethnic cleansing, yani kufuta koo, kabila pamoja na familia. Haya ni mauaji ya halaiki, lakini utasikia Waafrika wanaambiwa sahau, mnatakiwa msahau. Hizi ni habari za Afrika, ulimwengu na matukio. Mimi ni Chionda Chionda na hii ni Connection TV kupitia podcast ya Pan Africanism.
Connection TV, the house of details and fact news.